Kutana hapa na shabiki wa Yanga moja kwa moja akiwa anapambwa ama tunasema akiwa anacholwa katika siku hii ya leo, hili kila kitu kiweze kwenda vyema bwana. Na hapa bwana shabiki wa Yanga umeandikaje hapo?
Subiri kwanza. Naomba change basi.
Anasema nyie hamuogopi kwa upande wa shabiki wa Yanga katika siku hii ya leo.
Naomba change.
Kwa hiyo hapa moja kwa moja bado tupo vyema na ukiwa unamwangalia, hayo ni maandalizi ya yeye kuelekea ndani ya uwanja katika siku ya leo. Pale kwenye shingo yake moja kwa moja unaona kuna kipaja alafu kakipaka rangi kipaja cha kuku, na kwenye kichwa chake maneno hapa kaliandika hapo, bila shaka unaweza kalizumu hapo ukaweza kwenda kuliona bwana. Umeona anavyotuna sasa. Huyo bwana ni shetani wa Yanga, na moja kwa moja hapo akiwa na vitu vyake katika siku hii ya leo, akiwa amekuja vyema na jinsi ambavyo unavyoweza kumuona bwana. Leo amekuja kama bondia. Leo amekuja kama bondia na hizi ndo glavu. Sasa haya mapapai sijui glavu utajua mwenyewe mshabiki, lakini yeye haya ndo maglavu. Bwana, leo mnaenda kukutana na Fei Toto. Mnaenda kukutana na Fei. Bwana, kwanza mbona umechukua kipaji umeweka shingoni?
Ya. Hii sio paji ya samani niombe. Hii ndo ngao ya hisani ya Koro, timu mbovu. Watu wanakula mapaja ya kuku, watu wananunua, wanaweka, wanachemsha, wanakula, wananenepa. Mimi natoa kafara naweka hapa, timu ikifanya vibaya inabidi tuitanie. Hii ndo ngao ya hisani ya Koro, timu mbovu. Sisi tukiwa tunachukua ngao ya hisani tunanyanyua juu leo. Simba atachukua kidali cha kuku ambao amekiweka hapo atanyanyua. Baba Rabi atinaongea.
Na hapa kwenye haya mapapai
Hizi ni garden zile ambao Mwankinyo akizivaa nampiga mtu KO. Leo nimekuja kumpiga KO Azam. Lazima afu. Yaani kwanza watu wajue kwamba Yanga imekuwa kubwa kuliko timu zote duniani. Unavyoongelea Yanga unaongelea Real Madrid, Barcelona. Ukiongelea Simba Kandondo Cup. Simba imeisha kuisha. Yaani Simba sasa hivi isiwafurahishe, Simba na wanyima watu raha. Nimewazika watu. Mbona washabiki wa Simba mbona vinavyoleta starehe ni vingi? Kuna mipipi, kuna nani, kuna pombe, kuna miziki, kuna taarabu. Mr Bean mwana anachekesha. Washabiki wa Simba kwa sasa achana na Simba. Nendeni mkachukue CD ya Mr Bean mkafurahi. Achana na Simba itawaua, mtakufa. Mnakufa makoro. Mmepigwa mara ngapi? Mara tatu na Yanga. Mmepigwa kimoja. Alafu bado Mediani anadanganya Simba nzuri, uongo, Simba ni mbovu, achana nayo. Wengine amie da Yanga Afrika kwenye furaha. Yanga kuna furaha, Yanga starehe bana, Yanga Baba Rabiati. Leo nampiga mtu kitasa mwanangu.
Leo ngapi leo?
Leo nakufa goli 6, atake asitake.
Azam anafungwa?
Yaani Azam asipopigwa goli 6 kudeleki zake, wanipige kisu cha moto, wanipige kisu wakichemsha kwenye nani moko, wanipige kisu.
Waku? Azam asiposhinda leo.
Sasa nataka niweke hadi.
Weka ahadi, weka ahadi. Watu ndio walikuwa wanaisubiri, weke ahadi katika siku hii ya leo.
Naomba mnisikilizeni makini.
Weka ahadi sasa.
Natoa comedy.
Ndio.
Nasemaje? William wa Simba yuko wapi? Emediali. Dada Selina Kilimani Mlalovoda, naweka hadi. Leo kwa kikosi cha Yanga kilivyo kizuri utasikili Barcelona. Yanga ni kubwa duniani. Yanga ina wachezaji wakubwa, Azam ina wachezaji wadogo, washabiki wa makoro wote Tanzania. Ninaweka hadi na hii hadi itimizwe. Nasemaje? Simba leo nisikilizeni. Azam akichukua ngao ya hisani akainyanyua, naomba washabiki wa makoro, makoro timu mbovu, mtaponiona duniani wachukue tairi ya gari, waweke mafuta petroli, wanivishe mbele ya umma wa watu. Hiyo tairi ya gari waweke mafuta petroli na wanivalishe vinguo ile, wanichome moto kabisa. Kipindi huku nalia, wao wanasema ubaya ubwela, korodani zitapasuka pa, wao wanasema ubaya ubwela, iungue. Nikiwa napiga makelele, wao wanasema ubaya ubwela, wao wanasema ubaya ubwela. Alafu nilikuwa nasemaje? He, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba washabiki wa Simba watoshiriki kunichoma moto, naomba wajalie, wape maisha mazuri, ondolee nuksi, ondolee mikosi, wape maisha mazuri, wape mausoni mazuri. Ila wakikataa kutimiza ahadi, naomba wape baraa, wachome moto, wape mikosi duniani. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu inayotuletea amani, na mpaka leo tuna amani. Ikifika pale ikakuta naungua, hilo swala isiliingilie kabisa, serikali isiingilie, nichome moto. Kama leo Azam atachukua ngao ya hisani, washabiki makoo, mnichome moto kabisa kwenye rami, na mama yangu awepo na mwanangu Rabi atawepo, nilipuke tumbo pu, korodani pu, kichwa pu. Na watao nichoma Mungu aweke peponi, awape na maisha mazuri. Ila wasiponichoma wote waingie motoni.
Baba Rabiat, najiamini na kikosi changu.
Bwana, umeandika nyia muogopi hapo kwenye.
Naimaanisha kwamba huyu alionichora yuko vizuri, ana kibali cha Mungu. Wao hawaniogopi. Tofautisha Scania na Noah. Scania ni Scania, Noah ni Noah, Azam ni Noah, Yanga Scania. Watu wakamwangalia injinia, Mungu alivyomuunga injinia, kampiga muhuri kwenye mgongo. Injinia na muhuri wa Mungu. Nimekupiga huo muhuri kwa ajili nendo kaiongoze da Yanga Africa. Kwa hiyo watu wajue kwamba kipindi injinia jaja mpirani, ligi ilikuwa chini. Sasa hivi ligi imekuwa ya kwanza duniani. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itengeneze noti 3000, kichukuliwe kichwa cha injinia kipachukwe pale, alafu cha Mo kiwekwe kwenye singi la choo. Baba Rabiat.
Haya bwana. Hizo ndo tambo zako bwana katika siku hii ya leo. Kwa hiyo unaona Azam mnawapa ngapi kwanza?
Azam leo anakufa goli 6, la 7 itakataliwa. Leo anapigwa wiki lingine itakuwa offside. Mama yangu aliyenizaa, nimezaliwa hospitali. Leo kama Azam afungwi goli kuanzia 6, wachukue kisu wakuweka kwenye moto, wakichemsha wanipige tumbo mpaka nife. Kubwa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Simba shuke daraja. Isiwepo. Engineer, tunakushukuru sana. Nataka nisemeje?
Ndio.
Wana Yanga wote mnaona kwa vyombo vya habari. Naongea vitu viwili. Kwanza leo nani engineer sio rais wa Yanga.
Hela hizo wapi sasa?
Engineer ni Mungu wa Yanga. Tumsujudieni, mimi na kwanza kumsujudia. Mungu. Mungu wa Yanga.
Huyo bwana Baba Rabiat huyo.
Mwenyezi Mungu. Mungu wa Yanga. Kuna Mungu wa mbinguni aliumba mbingu na ardhi.
Engineer
Na kuna Mungu wa Yanga. Huyo sio rais sasa, anafanya vitu zaidi ya Mungu wa, yani ni Mungu wa Yanga. Mungu wa Yanga. Kuna Mungu aliyotuumba sisi na kuna Mungu wa Yanga. Wewe unaona kumchukua Chama akamtoa kwenye kinyesi, kamleta kuzuru. Unamuona Chama ndio yafanya? Mguu mmoja wa Chama sasa na kikosi chote cha kona. Alafu paja moja la Aziz Ki ni sawa sana vipaja vyote vya wachezaji wote wa kona.
wa chama huyo. Hiki kipaja cha nani sasa?
Ili hapa kidali nimekinunua shilingi 3000, watu wanakitafuna weka kwenye mtumbo.
Hicho kipaja sio kidali.
Ni kipaja. Sasa hili ndo kombe la Simba la ngao ya hisani. Simba ana lake. Simba imekwisha. Washabiki wa Simba pote mnaponiona kwenye vyombo vya habari, mjue kwamba Simba imekuwa kama Kanodo Cup. Mmesajili wachezaji wamezaliwa wote njiti. Hamuwezi mkanifunga Yanga. Simba mpaka hajanifunga Yanga. Kila mtu anamjua Maizu mchekeshaji, ana miaka 10. Sasa hivi mpaka afikishe miaka 38 ndio Simba atanifunga, sio kuchukua. Simba kitaka kunifunga aende Mlimanjaro, akikuta mlima ule umekuwa mfupi ndio atanifunga. Wanasema wow, jameni, hii ndio Yanga. Wao watu wa huko mikoani wanaingia mitandaoni, wanaangalia, wana search Baba Rabiat, wanaanza kucheka, hii ndio Yanga wao. Sio kwa watu wa Simba. Watu wa Simba iwahusu hii. Wanafurahi, hii ndio Yanga. Hiyo, oya, oya. Na
Neno la mwisho katika siku ya leo kuelekea mechi ya Azam.
neno la mwisho ni kwamba tunachukua ngao ya hisani tunapeleka Jangwani kwa leo. Wana Yanga wote, baada ya mechi kuisha, kila mtu na kuahidi kula starehe yako, kama unakunywa bia kunywa, kama unakula kidari kunywa. Mimi starehe yangu watoto wa kike nachukua watatu geto.
Haya bwana, shukrani. Haya bwana, unazidi kuziona mbwembwe hapo za Baba Rabiat, shabiki wa Yanga akiwa anaendelea kutamba hapo katika siku hii ya leo, na akiwa ameweka mapapai mkononi akisema bwana, hizo ndo glavu ambazo Hassan Mwakinyo anazitumiaga. Lakini pia umeona na kidali kwenye ni kipaja kwenye shingo lake akisema bwana, hilo ndo kombe ambalo Simba wanaenda kulichukua katika msimu huu. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vinavyoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutufuatilia, tupo sambamba hapa.